Yaani kama wewe ulikutana msaliti, usije ukadhani wote ni wasaliti. Mtu anakuambia wanaume wote ni hivi, wanawake wote ni hivi. No. Huyo wako ndo alikuwa hivyo unavyomuona yeye. Yaani kama ulikutana na msaliti ni wewe. Usije ukaaminisha watu kwamba kila mmoja ana tabia hiyo. Mtu anakuambia wanawake wajua wanataka nini. Huyo kwako ndo alikuwa juu anataka nini. Wanawake wanachokitaka, ndio maana wanaamua kuwa kwenye mahusiano. Lakini mwanaume usipojua nini unatakiwa kufanya kwenye mahusiano, ndio utaona wanawake hawaeleweki. Mwanamke anaishi na mwanaume anayeeleweka. Kwenda kuishi tu na mwanamke na mwanaume tu ambaye haeleweki. Hauna future, unadhani mwanamke atatulia na wewe? Kitu ambacho hatukifahamu, na kwa mujibu wa watafiti, mwanamke ana akili nyingi sana za kufikiria mbali kuliko mwanaume. Yaani sisi wanawake wametuzidi akili. Sasa wewe ueleweki, unadhani wewe mwanamke ataeleweka? Lazima umuone anataka nini. Kwa hiyo kama ulikutana na mpenzi wa hovyo, ni wako. Sisi wa maana. Usije ukasema wapenzi wote ni wa hovyo kwa sababu ulikutana na wewe kwako hivyo.
Lavidavi.